Halo baba.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimekuwa kwenye maombi kwa ajili ya kuwaombea kama nilivyoahidi kwamba tutakuwa na ibada ya kibali pia ya Jumapili. Kuna mtu namuona hapo amevimba miguu.
Ndiyo.
Yuko hapo mtu wa namna hiyo?
Ndiyo, yupo.
Anaweza nikazungumza naye mara moja hapo kwa hapo.
Ndiyo. Haya, karibu zungumza na nabii.
Amina.
Ndio mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio. Na mimi nazungumza naye kila mmoja namsikia, si ndio?
Ndio.
Ndio maana nataka wasikie walioko hapo, hata wengine wanaondoka na mizigo yao sasa hivi. Hii tatizo la miguu umelipata lini? Mwezi wa 6.
Ndio.
Ikavimba yenyewe.
Hamna, ilianza ikiwaka moto,
Okay. Umekuja unaamini Yesu anaponya.
Ndio.
Sasa umbali sio shida, kwa sababu kikubwa ni uwepo wa Mungu. Mkono wake unapita kila mahali. Sasa kwa sababu Yesu amekuponya leo na uko mbele za watu sasa hivi, mara watu wanakuona, kwa sababu siko hapa, lakini mimi naona kwenye maombi. Naomba gusa miguu yako hiyo. Alafu tafuta maumivu yako wapi sasa hivi.
Mchapie Yesu makofi! Mchapie Yesu makofi! Haleluya! Shangilia! Shangilia!
Okay, nini kinachoendelea?
Amepona kabisa, amefunguliwa, anaweza kutembea vizuri.
Anaweza kutembea vizuri. Mungu ni mwaminifu.
Amina.